Ni ukianza kuona watu wanakushauri sana, yamkini umefungua biashara at the first time, kipindi unaanza ulianzaga tu mwenyewe, unabunibuni, mara unakwama, unaanguka, unainuka mwenyewe. Sometimes mambo hayaendi, lakini unaendelea kupambana. Ukiona watu wanaanza kukushauri tu from nowhere, yani hapa fanya hivi, fanya hivi, watu hawashauriki kitu ambacho hakina maendeleo. Wameshaona kwa jitihada zako kuna sehemu utafika mbali. Kwa hiyo wanapotoa ushauri, wanajua kabisa hata bila ushauri wao wewe utafanikiwa, kwa sababu umeshajenga misingi yako, ila wanatamani wawe sehemu ya historia ya mafanikio yako, ndio maana wanajipendekeza kwa kukushauri, aidha kwa uzuri ama kwa ubaya, ili siku moja ukifanikiwa wainuke na kusema, yule mnamuona akafika pale ni ushauri wetu sisi, asingetusikiliza angeona. Na siku zote ukianza kuona watu wanakuchukia from nowhere without any reason, watu wanakuchukia tu ambapo hawana sababu yoyote, wewe haujawahi hata kuwakosea, jua fika umeanza kufanikiwa. Unaambiwa moja kati ya kitu ambacho kinawachoma sana watu ni kama mlikuwa mpo level sawa ya kitu chochote kile, alafu ghafla ukaanza kurise kwenda juu, alafu wao unawaacha pale pale, lazima wata rise fight against you. Ukiona watu wanakwambia ama wanakusema pembeni, tuone sisi tulishindwa, tuone kama yeye ataweza. Au watu wanasema huu mwaka hauishi, lazima tu biashara afunge. Ukiona watu wanakwambia hivyo, jua washaona kama huo mwaka utaisha na wewe hautofunga.